Tayib. Kwa hiyo hii ni dalili ya kufanya mubalagha. Na hii hadith maulama yastadilluna bihi ala qa'idati saddi adh-dhara'i', mas'ala ya saddu adh-dhara'i'. Mnajua saddu adh-dhara'i', dhara'i' jamu ya dhari'a, na saddu dhara'i ama dharia ikitajwa ni fi'l allati au al-fi'l alladhi dhahiruhu mubah lakinahu wasilatun ila fi'li muharram. Ndio maana masala saddu dhara'i', yani fi'l ambayo asli yake dhahiri yake ni mubah, lakini yaweza kupelekea kwenye nini? Haramu. Hali hii kuna kitu kwenye sheria inaitwa saddu dhara'i', saddu adh-dhara'i'. Na masala ya saddu adh-dhara'i' ni sana wametaja sana na wametegemea sana ni Malikia na Hanabila, na masala yana tafsil. Yani saddu dhara'i', kuna saddu dhara'i baadhi ya maulama wameganya mara tano, wengine wakataja kwa kismu tatu, ambazo hizi tano pia zaingia kwenye tatu. Kuna saddu dhara'i ambao sadduhu ni mujma'un alayhi. Mfano wa saddu dhara'i ambao ni mujma' alayhi, jambo ambalo litapelekea mfano kuangusha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuangusha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wa dharai ambao ni mujman alayhi ni kutukana masanamu ama miungu ya wasiokuwa, yani miungu ya kufar, kutukana miungu wa kufar. Ikiwa wale waabudu wale miungu watamtukana Allah subhanahu wa ta'ala mujazatan, hapa haifai. Hapa ndio hii saddu dharia. Allah subhanahu wa ta'ala asema wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, msitukane wale wanaomuomba asiyokuwa Allah nao wakamtukana Allah kwa uadui. Hii ni dharia. Allah amefunga nje, asli ni mubah, kuwatukana miungoni mubah, laisa kadhalik, ni mubah, lakini ile ibaha itapelekea jambo la haramu la kutukanwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano mwingine ambao maulama hupigia wameutaja, mfano saddu dharai, kukatazwa mtu kumwoa binti na ammati yake ama khalati yake, kwa sababu italeta nini? Qatia, kata kizazi, laisa kadhalik, italeta kukata kizazi, sheria ikazuia hilo. Hii ni mfano dharai ambazo ni mujman alayhi. Na kuna dharai ambazo ni mulgha, yani hakuna, haifai, hakuna dharia hiyo. Mfano wa dharia ambayo ni mulgha, kueka minazi. Kuna watu minazi hugema pombe kwenye minazi yao, ama kuna watu zabibu hutengezea pombe, laisa kadhalik. Sasa hapa hatuwezi tukasema kwa dharia hii tukataze watu kumeza minazi. Minazi tuseme haifai, ni haramu kwa sababu watu hugemea pombe. La, kwa sababu maslaha yake ni rajiha kuliko nini? Mafsada. Watu wafaidika na nazi sana kuliko wale wanaofaidika na nini? Na pombe. Kwa hiyo hii ni dharia ambayo hakuna, yani ijmaa kwamba hapa hatuwazuii watu kwa sababu maslaha ni makubwa zaidi. Hatuwezi tukazuia watu kupanda zabibu kwa ajili watu wengine zabibu watengezea pombe. La, zabibu zitatengezwa kwa sababu wanaonufaika na zabibu ni wingi. Alafu kuna dharia ama masala ya sadda dharai nyingine, kismu nyingine ya tatu wanaitaja, ambayo ni wasila ya kumpelekea mtu kwenye bid'a. Yani asli ni mubah, lakini inaweza kupeleka kwenye bid'a. Mfano, mtu ana wasila mbili za kutaka kufanya ibada, yataka kuswali, kuna maji ya moto na maji ya baridi, na ni wakati wa baridi. Yeye akasema yani Uitweza nafsi yake kwamba mujahada wa nafsi, wacha nitawadhe na maji baridi. Huwa amefanya jambo la makosa kwa sababu ameidhulumu nafsi, hakuingia kwenye yani amejiingiza kwenye haraj, amejiingiza kwenye haraj. Hii ni mfano. Na pia mfano wa hili, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipokata mti, watu walikuwa wakienda kuswali rak'atain kwenye ule mti ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanywa bai'a chini yake. Umar ibn al-Khattab akaukata kuechelea fitna, una dharia ya kuechelea fitna baadaye, sije watu wakafanya uzushi. Na qismu nyingine nne ambao wanataja masala ya tajwizul hiyal. Na masala ya hiyal pia ni thalathati aqsam. Masala tajwizul hiyal, yani kujuzisha hila ambazo asli yake ni haram, hila ambazo ni haram. Kama mfano mtu bado mwezi mmoja mali yake iwe imezungukiwa na haul, awajibike kutoa zaka, ni achukue ile mali yake ampatie mtu hadia, kisha baada ya mwaka kupita aichukue mwenyewe hadia yake. Ama ana mifugo ambayo imefikia kiwango cha zaka, bado mwaka ufike mwezi mmoja ili iwe imezungukiwa na haula aweze kutoa, auze wale mifugo apate thaman, kisha baada ya kuisha ile muda anunue tena mifugo. Hizi ni hiyal ambazo ni katika saddu dharai, haifai. Ama mfano mwingine na imethibiti kwenye miji ya Maru, mwanamke ataka talaka na mume hataki kumpa talaka kabisa, piga ua, talaka haitoki, akufuru, aritadi, akiritadi talaka imefanya nini? Imepita. Kisha baada ya kuwa talaka imepita, baadaye aslimu. Wazi, hii ni hila ambayo saddu dharia, kwa sababu la kufru ni kubwa zaidi. Kwa hiyo hizi ni hiyal ambazo ni batil. Na Ibn Qayyim amefanya tafsil kwenye masala hizi saddu adh-dharai, bali akataja kwamba hii ni rubu ad-din, rubu ad-din saddu dharai', robo ya dini ni saddu adh-dharai'. Na yani hizo ndio baadhi ya dharai. Na dharia ya mwisho ambayo hapa ndio kuna khilaf baina alulama, kuna khilaf baina alulama, dharia masala ya bai'ul ajal. Bai'ul ajal kwa Malikia wanaita bai'ul ajal, wengine ama Shafiia wanasema bai'u al-aina, al-aina idha tabayatum bil'ina. Mwajua bai'ul aina? Hii ndio masala ambayo ni mukhtalaf fiha, kwa sababu sura yake ina kama dharia ya kupeleka kwenye riba, dharia ya kupeleka kwenye riba. Shafiia wamejuzisha hii bai'. Almuhim, tutakuja kwenye bai'ul aina kwenye kitabu al-buyu', tutakuja kuelezea zaidi. Kwa ufupi, hizi ndio maana ya dharai'. Hii ndio maana ya dharai', yani dharai ambazo ni mujman alayhi kwamba ni dharia. Tumetaja mifano, na pia mfano mwingine Allah subhanahu wa ta'ala alipowaambia waumini, la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna, la taqulu ra'ina, yani musiseme ra'ina, kwa sababu kalima ra'ina yani tusikize, sah. Lakini kwa Mayahudi ilikuwa ina maana mbovu. Mayahudi, kwa lugha ya Mayahudi ilikuwa ina maana ya kwamba sikiza mwana kutosikia, yani kama kumwombeza maangamivu, ra'ina. Na wengine wakasema ni mina arruuna. Kwa hiyo ilikuwa na maana mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza Masahaba kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ra'ina, pamoja na kuwa wao hawakusudii ile maana wanaokusudia Mayahudi, lakini saddan lidhari'a, kwa kuwa hii ni maana ambayo yaeleweka vibaya, na kumwambia Mtume, kumkhutubia Mtume sallam kwa lugha hiyo, na Mayahudi nao sije wakapata chance nao kumwambia Mtume ra'ina, wao wakikusudia maana yao, wakajifanya nao wasema kama nyinyi, kumbe wao wana yao wanakusudia kumlani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza saddan lidhari'a, kwa ajili ya kuwapeleka sije likawapelekea kwenye haramu, ama kauli yao ikafanana na Mayahudi, na wao walikuwa hawakusudii ile wanaokusudia Mayahudi. Kwa hiyo haya masala ambayo kwenye saddu dharai pia haiangaliwi nini nia, haiangaliwi nini nia. Hapa haichungwi nia kwamba mimi lakini nia yangu sikukusudia hivi, la, sadda lidharia haiangaliwi nia. Ndio kwenye pia masala ya tauhid, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kwenye janabi tauhid, mtu akija masha Allahu wa shi'ta, hakukusudia kwamba kumweka Mtume sawa, lakini saddan lidhari'a, aj'altani lillahi niddan qul ma sha Allahu thumma shi'ta, saddan lidhari'a. Huu ndio mlango wa saddu dharai. Kwa hiyo maulama wamestadili na hii hadithi kwenye masala ya nini? Saddu dharai. Tumeelewa saddu dharai? Aiyo, hiyo ni kwa ikhtisar, na masala na tul na mahalluha ni kutub al-usul, vitabu vya usul al-fiqh. Na saddu dharai hapa imetoka wapi? Kwa sababu hii hapa, wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saima. Hii ikaonesha ile istinshaq, fanya mubalagha kwenye istinshaq ukiwa umefunga, kufanya mubalagha wafaa ujiepushe nayo isije ikakubatilishia saumu. Kwa kufunga mipaka, japokuwa kule kufanya istinshaq, kufanya mubalagha ni jambo ambalo tumesema ni nini? Ni mustahab, lakini waliacha saddan lidhari'a, sije ukaingia kwenye haramu ya kubatilisha saumu yako. Kwa hiyo ikaonesha kwamba mtu akiwa saim afaa ajiepushe na kila jambo ambalo laweza kumpelekea kwenye ihtimali ya kubatilisha saumu yake. Tayib. Pia hii hadith yustadallu bihadha alhadith ala alqa'idati alfiqhiyya dar'u almafasidi awla min jalbi almasalihi. Pia hii hadith ni katika hadithi ambazo zatolewa dalili kwenye kaida gani? Dar'u almafasidi aula min jalbi almasalihi, kuondosha mafsada hutangulizwa kuliko kuleta maslaha. Yani na hapa ni hali gani? Ikiwa yale maslaha na mafsada yako sawa, tayib, ama mafsada ni makubwa kuliko maslaha, ama hali ikiwa maslaha ni makubwa zaidi kuliko mafsada, la, itatangulizwa janibi ya maslaha. Tayib, yani dar'ul mafasid aula min jalbi almasalih imetoka wapi? Yani jambo idha dara baina dar'i mafsadatin wa jalbi maslahatin kana dar'ul mafsada aula min jalbi almaslaha. Na hapa maslaha yako wapi? Yani istidlali hii iko wapi? Kule kufanya mubalagha kwenye istinshaq kuna maslaha ama hakuna maslaha? Yapo maslaha kwamba wapata ajr, wapata thawabu, ni maslaha diniya, na maslaha ya kusafisha pua yako vizuri ni maslaha, lakini kuna mafsada ya kufanya nini? Kuvunja saumu. Kwa hiyo hapa kuna jambo la maslaha, kule kufanya mubalagha kwenye istinshaq kuna maslaha ya kidini, na pia kuna mafsada ya kubatilisha saumu yako ukiwa umefunga, ikakadimishwa janibi ya nini? Ya kuondosha mafsada, ikaachwa janibi ya kuleta maslaha. Kwa hiyo ikawa darul mafsada aula min jalbi almaslaha.
Kwa hiyo hadith ni dalili kwenye qaida hizo mbili, saddu dharai na daru lmafsada aula au daru lmafasidi aula min jalbi lmasalihi, kama anavyosema As-Sa'di, idha tazahama adadu lmasalihi yuqaddamu al-a'la min al-masalihi wa didduhu tazahum al-mafasidi yurtakabu al-adna min al-mafasidi. Wallahu ta'ala.